Nchi hii ilitafutwa kwa dua na sala. Nchi hii ya Tanzania ni nchi pekee hatukumwaga damu wakati wa kutafuta uhuru. Ni wazee wetu walisimama kwenye maombi, wakafanya dua, hatimaye ukapatikana uhuru wa Tanzania. Na kwa miaka 60 ya uhuru, zaidi ya miaka 60 sasa, nchi yetu haijaingia dosari ya kuvunjika amani yake. Sisi katika Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha aminan fi sirrihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakannama hiza lahu dunya. Mtume wetu anasema yule ambaye atakayeamka asubuhi nyumbani kwake ana amani, ana salama, mzima, tena muafa fi jasadihi, ana afya katika kiwiliwili chake, lakini indahu qutu yaumihi, ana chakula cha nyumbani kwake. Mtu mwenye hivyo vitu vitatu, Mtume wetu Muhammad anatufundisha, anasema mtu mwenye mambo matatu. Kwanza, ukiamka asubuhi una amani. Kwa hiyo ikiwa nyumbani kwako umeamka una amani, ikiwa katika mtaa wako umeamka mna amani, ikiwa katika wilaya yako umeamka mna amani, ikiwa katika mkoa wako umeamka mna amani, ikiwa katika nchi yako umeamka mna amani. Hili la kwanza. Lakini la pili, muafa fi jasadihi, una afya, Mungu amekuepusha na maradhi. Lakini la tatu, ikiwa una riziki ya chakula, unaweza kupata ugali wako, ukapata mkate wako, ukapata kitumbua chako. Haya matatu ukiwa nayo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wako ni kama umepewa dunia yote. Kwa hiyo kwa maelezo haya mafupi, sina shaka haya tunayajua sisi wa Tanzania. Kitu bora kitachoweza kutusaidia tukavuka salama kwenye uchaguzi ni amani. Na kumekuwa na maneno mengi tu hapo. Oh, wachungaji na mashehe mnahubiri sana amani, mbona hamhubiri haki? Jamani, haki haiwezi kuwepo kama hakuna amani. Ni haki yetu kusali sisi Waislamu kwa siku mara tano. Wenzetu wa Kristo mnao utaratibu wenu wa kusali, inawezekana kila Jumapili au kila baada ya siku fulani. Tuulizane humu wana kongamano, ikiwa pamechafuka, nani anaweza kwenda kanisani? Tuulizane hapa, ikiwa pamechafuka, nani atakwenda msikitini? Sisi tuna kitu kinaitwa kasida. Sheikh Mazazi ataimba amani na nini, ataimba atatubebea, bali tuseme ya Allah. Wakristo tuna kitu kinaitwa kwaya, mtapiga mama ni bebe, mama, mtaimba ile kwaya, lakini kwaya inaimbika kama pamevurugika. Kasida itaimbika kama pamevurugika. Kwa hiyo jambo la kwanza ni amani. Ni haki yetu kujengewa vituo vya afya na serikali kama Watanzania kwa mujibu wa katiba, ni haki yetu tuwe na hospitali nzuri, lakini tuulizane hapa, nani anaweza kwenda hospitali wakati kuna mtutu unalia? Ni haki yetu kuwa na mashule bora, ni haki yetu serikali ijenge mashule bora, lakini nani anaweza kumpeleka mtoto wake skuli wakati kuna mabomu na wanajeshi wametanda mtaani? Nani anaweza kufanya hivyo? Haki inakuwepo, lakini haki haiwezi kuwepo ikapatikana kama hakuna amani. Amani ndio jamvi la haki. Tumeona Mwalimu Nyerere ameteuliwa kuwa msuluhishi pale Burundi. Alikwenda kusaka haki, alikwenda kusaka amani.
Amani.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anaitwa nani? Alikwenda kusaka haki duniani, alikuwa anatafuta haki, anatafuta amani. Wenzetu wa Gaza leo wanatafuta haki, wanatafuta amani. Tusidanganyane.
Kwanza, hata maisha ya kawaida nyumbani kwako, baba mchungaji, shehe, pale nyumbani, wewe na mkeo, wewe na mumeo, hivi kinacholeta salama pale nyumbani ni haki, ni amani?
Amani.
Hata mazungumzo yale kati ya baba na mama, yale mazungumzo yanafanyika kukiwa kuna haki, kukiwa kuna amani. Walio wangu wamenielewa kwenye nukta hiyo, kwa sababu ya muda niishie hapo. Lakini la pili, kwa haraka haraka, ni jambo la kupiga kura. Sisi katika Uislamu kura ni jambo linakubalika, linafaa. Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya nchi, ibara ya 21 kipengele namba 1 imeeleza wazi. Ukienda kipengele namba 2 ndio tunafafanua wazi, inasema kila raia anayo haki na uhuru wa kushiriki katika uchaguzi. Katiba ya nchi ibara ya 21 kipengele 1 na 2. Kwa hiyo kama ni haki, kama tunataka haki, haki yetu ni pale ikifika miaka 5 kwenda kupiga kura. Asitokee mtu akwambia usiende kupiga kura. Kumekuwa na maneno mengi, unaenda kupiga kura unamchagua nani? Upinzani wenyewe haupo. Hivi upinzani maana yake nini? Kwa mujibu wa sheria za nchi na katiba ya nchi hii, tuna vyama zaidi ya 18 na vyama zaidi ya 10 viko kwenye mchakato wa uchaguzi. Vyama zaidi ya 10 viko kwenye mchakato wa uchaguzi. Sasa unasemaje huwezi kwenda kupiga kura? Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, yeye ameelekeza, amesema tutoke tukapige kura, na kuacha kwenda kupiga kura ni kujidhulumu, kwa sababu utaacha, atachaguliwa ambaye wewe humtaki, atachaguliwa asiyefaa, alafu ndani ya miaka 5 utabaki unajuta, juto la Firauni. Hatuwezi kujuta sisi, twende tukachague, tujitokeze tukachague. Lakini na mimi nikazie maneno ya askofu wakati namaliza. Tunapokwenda kuchagua lazima tupime. Tumefanya kazi nzuri ya kuwasesa hawa, tunakwenda kuangalia chama hichi, chama hichi, mgombea urais, mgombea ubunge, mgombea udiwani, tunakwenda kuwasikiliza. Wako wanaosema tutafanya, tupeni kura tutafanya. Wako wanaosema hivyo. Wako wanaosema mimi nikiingia nitashauri. Nimemsikia mmoja anasema yeye atashauri vitanda vipunguzwe. Amesikia hiyo mashehe na maaskofu. Vio vidogo vyo mita 2. Na huyu ni mgombea, ana haki, atashauri. Lakini yupo anayesema mimi nitaendeleza. Sasa akili kichwani kwako, ukamchague nani? Tanzania imesifika kwa amani, miaka 60 ya uhuru. Akili kichwani kwako, tuendelee tukachague kudumisha amani au tukachague fujo? Sisi wa Tanzania tuna dini. Alafu ukishasikia mtu ana dini, awe Mkristo ana dini, Muislamu ana dini, maana yake mjanja. Chukua hiyo. Mtu akishakuwa na dini maana yake mjanja. Eti leo anatokea mtu yuko Canada, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko China, kupitia mtandao anakushawishi wewe kijana wa Tanzania kwamba tarehe 29 badala ya kwenda kupiga kura nenda kaandamane. Na wewe unasema nitatoka kwenda kuandamana. Una akili au pumba? Tukatae. Tukatae. Lakini sisi kama watu wenye dini, mfano sisi Waislamu, Mungu wetu anasema hivi, hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, malipo ya wema huwa ni wema. Mtu akitendea wema mlipe wema. Mfano sisi tunapoheshimu Wakristo, tukisema Wakristo ni ndugu zetu, tunakumbuka fadhila Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa akiwa Maka, akafukuzwa na watu wake. Mtume akawaambia maswahaba zake, wanafunzi wa mwanzo, waende Habashi Ethiopia kwa mfalme Mkristo, Mfalme Najashi. Mfalme Najashi akawapokea wanafunzi wa Mtume Muhammad, akawapokea na kuwasaidia na kuwafanyia haki, kuwatendea uadilifu Wakristo Tanzania, hapa Tanzania Wakristo wameingia 1800. Uislamu umeingia Tanzania mwaka 800. Tofauti yake miaka mingapi utajua wewe? Lakini Wakristo walipofika Tanzania ni wazee wa Kiislamu waliwapokea, wakawapa maeneo ya kujenga, wakajenga nyumba za ibada, wakapewa maeneo ya makazi na wakaendesha dini yao bila matatizo. Sasa akitokea mtu akwambia Wakristo ni wabaya au Waislamu ni wabaya, huyu mtu amechanganyikiwa, hajui historia ya nchi hii. Hawa Wakristo na Waislamu ni ndugu. Hapa yuko Mkristo mchungaji, lakini mjomba wake Muislamu shehe. Hapa yuko shehe, babu yake Mkristo. Hapa yuko shehe, lakini mwalimu wake Muislamu na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kuchagua, hatuendi kuchagua dini, hatuendi kuchagua askofu wala shehe, tunakwenda kuchagua kiongozi atakayeiongoza Tanzania. Hatuja mtu anatuambia huyu mwanamke kwani anakwenda kufanyaje pale? Ni mwanamke huyu, mwanamke huyu Samia Suluhu Hassan ameingia kwa ghafla, mwanamke kaingia kwa ghafla, anapewa taarifa yuko Tanga, bwana rais amekufa, tangaza. Amekufa, tangaza, mtangaza, tangaza. Na baada ya hapo rais wewe. Mwanamke huyu alishika nchi ndani ya miaka 4, miradi ya kimkakati iliyoachwa na Mwalimu Nyerere na Mzee Magufuli. Tukianzia sisi watu wa Mwanza, lazima tumshukuru Mungu. Lazima tumshukuru Mungu watu wa Mwanza. Sisi ilikuwa kusafiri kwenda Bukoba, kwenda Kigoma, unasafiri ukifika pale feri unakaa masaa 3. Leo tunapita kwa masaa mangapi ndugu zangu? Viongozi tuseme kweli, tunapita kwa masaa mangapi? Hal jazau ihsan illa, malipo ya wema ni wema. Tunayo mifano mingi. Sisi katika Qur'an Mungu anasema wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Nyie fanyeni kazi, mkifanya Mungu ataona, waumini yani wananchi wataona na mtume ataona. Kwa hiyo sisi hatusemi achaguliwe nani kama viongozi wenu wa dini katika mkoa wa Mwanza, kwenye kanda ya Ziwa na nchi ya Tanzania. Na siku zote hata viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Mufti aseme achaguliwe nani, tunasema pimeni. Pimeni. Mimi nazaliwa Ujiji Kigoma. Nazaliwa Ujiji Kigoma. Ilikuwa sisi kwenda Kigoma nyumbani, kabla ya kuondoka unatia nia, unafanya dua. Leo ukitaka kwenda Kigoma unaondoka saa 8, saa 2 usiku uko zako Kigoma. Barabara ya Kibondo Kasulu imefunguka, barabara ya kutoka Uvinza kule imefunguka. Huyo anaitwa mwanamke hawezi. Mzee Magufuli kaondoka, SGR inaishia Dodoma nadhani. Ilikuwa Dodoma mkongo. Ilikuwa haijafika. Leo kamaliza, nilikuwa namuuliza Kadogosa rafiki yangu, ananiambia shehe, hata Mwanza tumeshapiga zaidi ya asilimia 60. Hivi karibuni itaingia hapa. Rais huyu amekuta, huyu Rais Samia amekuta vifo vya mama na mtoto, vifo vya mama na mtoto kati ya watu 100,000, zaidi ya watu, inasemekana zaidi ya watu kina mama 500 na kitu wanakufa. Ameipunguza mpaka 104. Jenga hospitali, jenga mashule. Ukienda vijijini leo shule za ghorofa. Kwa tunachoweza kusema sisi hatuambieni mchague nani. Na viongozi wa dini sisi tuwahubiri achaguliwe nani, ila tuwaeleze watu wetu vizuri kwamba ukienda kuchagua pima. Akili za kuambiwa changanya na zako. Haya ndio nataka mimi nichangie katika mkutano huu. Mwisho kabisa ni washukuruni sana kwa kuhudhuria kwenu, kwa sababu kule kuhudhuria kwenu viongozi wa dini mmeitia nguvu kamati yenu ya amani, na nimwahidi hapa mkuu wetu wa mkoa, kamati ya amani ilifanya kazi kubwa wakati wa vurugu yale ya uchinjaji, imeendelea kufanya kazi kubwa kwenye kila eneo, na sisi tutakuwa watu wa mwisho Na Mungu atulinde kamati ya amani, tutaisaliti nchi yetu. Ni bora tuitwe machawa. Ndiye viongozi wa dini, kubalini uchawa, lakini nchi ibaki kwenye amani. Upendo na amani, dini mbalimbali.